Liyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia idha balagha al-atfalu minkum, watakapofikia umri wa baligh, watoto watakapofikia umri wa baligh watake idhni kama walivyotaka idhni wale waliokuwa kabla yao, yani kabla ya umri wao, wakawa watoto wadogo, wakawa wanaingia katika majumba ya wazazi wao na wengineo bila ya idhini, kwa kuwa bado ni watoto. Lakini pale walipofikia bale, Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia watake idhini kama watu wazima wanavyotaka idhini, ili wasije wakatizama wazazi wao katika hali ambapo wanapokuwa wamepunguza mavazi yao, wakatizama katika sura au wakatizama maumbile yao katika hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajaruhusu kuyatizama. Na hii ni adabu kama alivyosema Ibn Kathir, ni akhlaqul wajiba, ni zile akhlaki za lazima za wajib ambazo kazifundisha Allah subhanahu wa ta'ala waja wake. Hii inaonyesha kwa mzazi kuwafundisha watoto wake pale anapoona kwamba hapo umefikia bale, anatakia yeye kuwafundisha wao wawe anataka idhini. Hususan katika zama zetu hizi utamkuta mtoto mdogo hajafikia bale, hajafikia umri wa bale, lakini yeye ashafikia uwezo wa kufanya tamyizi, anajua ule ni uchi na ule sio uchi, anajua hii ni tabia nzuri na hii tabia mbaya. Basi akifikia umri kama huu au hali kama hii, wewe kama mzazi unatakiwa kumzuia kuingia chumbani kwako isipokuwa kwa idhini, kwa sababu watoto wa sasa hivi tamyizi inawahi, wanawahi kupambanua mambo. Inawezekana ukawa unabadilisha nguo zako ukiwa peke yako, basi mtoto akakutizama akaona uchi wako, akaenda kuwasimulia watoto wenzake, umemuona baba kadha na kadha. Sasa inatakiwa kwa hali ya sasa hivi mtoto kuwa akitaka kuingia ndani mfundishe. Ukifika hapo mlangoni, gonga hodi, taka idhini, alafu nikikuruhusu kuingia ingia. Akileta ujeuri unamwadabisha mpaka ajue kwamba hapa lazima nitake idhini, kwa sababu anaweza kukuta katika hali fulani na wewe huridhii akukute katika hali ile. Kwa hiyo ni adabu hii ambayo alifundisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, na wameifanyia kazi sahaba, na walikuwa wakikimbilia adabu kama hii kuwarudisha hadi wenzao. Kama sahaba mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam kagonga kwake, akawa anatoa salamu, salamu alaikum, mara ya kwanza wanaitikia sauti ya chini chini, wa alaikum salam, salamu alaikum, mara ya pili wa alaikum salam, kwa sauti ya chini, mpaka mara tatu Mtume akaondoka. Yule sahaba akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume, mbona umeondoka? Akasema, nimetoa salamu, naona hamjaniitikia, kwa hiyo nimeondoka. Akasema, la, tumekusikia, isipokuwa tulitaka tutake baraka ya salamu zako, ili zile salamu unazozitoa tuitikie na tuzidishe salamu na thawabu na baraka ya salamu zako Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika pupa alikuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na faida ya pili katika istidhan, Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Riyadhus Salihin kaweka mlango maalum, babun bayanu anna sunna, kwamba mlango unaozungumzia kwamba sunna, kwamba idha sta'dhana, idha qila lilmusta'dhin, atakapoambiwa yule anayetaka idhini pale mlangoni, man anta falyadhkur ismahu, au kama alivyosema ataje jina lake, au kama alivyosema aseme fulani. Idha qila lahu, idha qila lilmusta'dhin man anta, utakapoulizwa wewe musta'dhin, nani wewe pale mlangoni, falyusammi nafsahu bibismi, falyusammi nafsahu bima yu'rafu min ismin au kunyatin, ajitaje Mwenyewe kwa kile ambacho anafahamika nacho. Kila mtu anamjua jina fulani kwa jina lake au kunia, au kunia yake. Anafahamika jina la utani ni fulani, au kunia yake ni fulani, au lakabu yake ni fulani, ndio inafahamika kwa watu kwamba akitaja kunia yake ndio anafahamika jina hilo. Wa karahati, anasema na vile vile kuna karaha pale idha qila lahu au idha yuqalu lahu, pale anapoambiwa man anta, akasema ana. Unaulizwa nani wewe? Sasa mimi. Na hii utaikuta sana kwa mutazawijin, wale waliooa. Utakuta anafika nyumbani kwake, kwa kuwa yuko ndani mke wake, gonga, salamu alaikum, yeye hajajua sauti ya nani, anagonga tu. Anaulizwa nani? Mimi. Nani? Mimi. Sasa mimi nitakufunguliaje wewe? Haujulikani wewe. Utaje jina lako ambalo linafahamika nipate kufungulia, nisije nikawa nimemfungulia mtu ambaye hatakikani kufunguliwa. Naweza kumfungulia mwizi, unafungua tu anaingia moja kwa moja, alafu unaenda kujuana huko ndani. Sasa sunna ni utaje jina au kunia, kama ilivyokuwa hadithi ya Jibril Isra wal Mi'raj. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipelekwa Miraj, alipokuwa akifika katika kila mbingu, Jibril alikuwa akitaka idhini na wale malaika wa ile mbingu. Anaulizwa man anta, anasema ana Jibril. Anasema mimi ni Jibril, niko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni adabu kutoka kwa malaika mkubwa. Anaulizwa na malaika wengine waliokuwa malaika wa chini yake, wanamuuliza man anta, nani wewe? Anasema ana Jibril, mimi Jibril. Huu ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na imekuja Abu Dharr radhiyallahu anhu anasema kharajtu lailata min al-layali, anasema nitoka usiku siku moja, fa idha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yamshi wahdahu, kutizama punde namuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anatembea peke yake usiku, anatembea peke yake Mtume sallam. Asema faja'altu amshi fi dhilli alqamar, nikawa natembea katika kivuli cha mwezi. Wakati anatembea katika kivuli cha mwezi, faltafata faraani, Mtume akageuka akaniona. Faqala man anta, akauliza nani wewe? Abu Dharr akasema Abu Dharr, akalitaja jina lake ambalo linafahamika Abu Dharr. Mtume akamjua. Na hivyo hivyo hadithi ambayo inaonyesha karaha kwamba haifai wewe ukaenda kugonga ukaulizwa ni nani ukashindwa kutaja jina lako ukajibu ana. Unagonga unaulizwa nani wewe? Kwanza na tabia unakuta mtu kwanza anakaa kimya, yaani mimi naweza nikaulizwa mimi nani? Ni sunna itikia, mimi ni fulani. Fulani yupi? Mimi mtoto wa fulani. Hatujakujua wewe, nenda tu. Sasa ukiambiwa nenda unafanya nini? Unakwenda. Lakini ukitaja jina, mimi ni bwana ni jina fulani unajulikana, au na jina la utani unajulikana nalo, litaje hilo, au kunia yako itaje ambayo inafahamika. We ni nani? Mimi ni Muhammad wa pale jirani. Marhaban bik, ingia hapo sawa. Jabir radhiallahu anhu anasema ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadaqaqtu albaba, anasema nikaugonga mlango wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala man hadha, akauliza nani nani wewe? Faqala faqultu ana. Jabir anasema nikasema ni mimi. Faqala Rasulullah, Mtume akasema ana ana, yani akamrejea. Jabir radhiallahu anhu anasema kaannahu karihaha, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alilichukia kile kitendo cha kuulizwa nani ukaitikia ana ana. Kwa ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa analipenda.
Umeulizwa man anta, ukajibu ana, na yeye akarejea ana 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 ana, ili usije ukawa ni katika miongoni mwa washirikina au ukawa katika miongoni mwa watu ambao hawastahiki kuruhusiwa kuingia ndani. Kwa hiyo unapoulizwa man anta, unajibu. Hata Ummu Hani radhiyallahu anha alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema fajadtu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaghtasilu wa Fatima tasturu, nilimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anaoga na Fatima akiwa amemzuilia, amemwekea sitara pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anaoga. Anasema alipobisha hodi, Mtume akauliza man hadhihi, nani huyu? Anasema fakultu Ummi Hani, akasema kwamba mimi ni Ummu Hani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu aingie. Kwa hiyo hii ni kazi wamefanyia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapouliza ni nani wanataja, na usitaje jina yale majina magumu, kwamba wewe ukiwa shuleni unajulikana na jina fulani, umerudi nyumbani wakati ambapo hawakutegemea wazazi unarudi, ukagonga ukakuuliza nani? Abu Aini. Wewe hawakujua kwa jina la Abu Aini, wakujua wewe ni Abdul Hamid. Taja jina lako. Nani? Abdul Hamid. Abdul Hamid yupi? Ah, mimi mwanao mama, nimetoka shuleni leo. Ah, karibu mwanangu. Usije ukataja majina ya ukoo mtaani, taja jina ambalo linafahamika. Hata mtaani ukiwa unajulikana kwa jina fulani la utani, unaitwa Chindamba au Chinini, nafahamika mtaani mzima. Ah, karibu, ili usije ukawatia shaka wale watu wa ndani. Kwa hiyo ni adabu ambayo inatakiwa kila mmoja kuifanyia kazi, ili watu sije kuwatia uoga. Ile aliyosema mtu Allah subhanahu wa ta'ala, fala tadkhulu buyuta ghayra buyutikum hatta tasta'nisu. Isti'nas ni kule kutulizana, ni adamu alwahsha, ni kutokula kuwa na uoga. Sasa ukishataka idhini, mtu akajua umetaka idhini, ule uoga unaondoka. Sasa akikuuliza man anta, mtu salamu amekutikia wa alaikum salam, ukaulizwa man anta, ni nani? Basi itikia kwa jina lako ambalo linafahamika au kunia yako.